Kukusanyika pamoja, muwe na kanuni ya kukusanyika pamoja. Yuko mtu mmoja mke wake alikuwa na tabia mbovu mbovu, basi ndugu yake akasema, bwana, kesho tukiwa hai na salama bwana, chakula kwangu bwana, mchana bwana. Basi mkewe alikuwa na daftari, kulikuwa kuna madrasa kwa kulikuwa na daftari. Sasa wamekuja mchana, huyu mke alokuja huyu akafungua daftari lile la mke wake, akaona mambo, mwanamke anatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akalifunika. Akamuuliza mke mwenzie, nimeona kuna daftari vipi? Tunasoma sisi. Ah! Yaani alipotoka hapo akabadilika na kubadilika. Kukusanyika kuna faida nyingi sana, lakini tumeacha alijtimaa. Na ndio maana hata hawa watu wa nini wanaitwa nani wanafanya ijtimaa ni nani? Tablighi. Ina maana sana ile. Hawa wanatoka huko, wanatoka, mnakutana, ile ina muhimu sana ile. Na ndio maana laidi mswali pamoja. Mkiacha pia kuswali laidi, hata wanawake wenye hedhi wanatakiwa.